Edwin, we really thank God for what you have gained today.
Yes. I'm so happy also.
And right now, I think you have everything that you need.
Yeah, I have everything. I have my documents here with me. These are a true reflection of what we've been working on. Sindio? I have all my logbooks here for the two Demio cars and also account yangu ya KCB seti.
Inasema vizuri, inasoma mambo vizuri.
That's true. And also pia mali mzazi pia yupo.
You have seen even your parent, manze.
It was such a nice time.
Wewe ni kioo cha familia yenu. If it was not you, sisi hawangetufikia tuwasaidie.
Yeah. Yeah. That is so great. And
Daktari anakuanga na watu wengi anasaidia.
true.
So and you are one of them.
And I'm so honored. I'm so honored. Pia through you, it's how I met Daktari. So my sincere thanks to you and to Daktari pia. Imekuwa kwanza vile nilisikia mama akisema anaweza tembea. Unajua mam, unajua like
Mpaka baba yako nilisikia daktari alisema alikuwa amevimba miguu, tukaenda kuuliza manze, it's true.
it is really
We really thank God. It's not easy.
it's been a very rough journey for the family also, cause unajua pia hata nikiwa huko alikuwa akinipigia akiniambia, "Hey, your dad aendelee vizuri," lakini saizi hata niko sure hata nikienda tu nyumbani hivi nimesema nitaenda next weekend actually.
Lakini pia wewe unajipenda. You never told daktari like my mom or my dad is sick, my family is in trouble. Try to help them. You never said until daktari mwenyewe akakwambia. Usikuwe wa mtu wa kujipenda hivyo sana bro.
Mbona by the way uliamua kunyamaza? Juu singekosa kuona.
So unajua daktari, mambo ni mengi kwa vile hata wewe uliona sijatulia, nilifika
But nimeona you don't love your family. You don't consider them. Hauwaweki kwa kipao cha mbele. And you need to consider that. Mama yako ni yeye alikuzaa no matter what, hata akiwa aje, you don't know what she has been passing through ndio ukue venye uko hivi.
ni kweli. Yeah. So to my mom and kwa sababu niko sure she's going to be watching this, nasema pole mom, and I love you even though sijakuwa nikiweza kujiexpress vizuri pamoja na baba, but I love you guys and I treasure you, na saizi nimelearn my mistakes. I'll be there for you guys, so I hope message yangu itawafikia.
And yeah, itawafikia.
Itakuwa vizuri.
And another thing, daktari, umefanya kazi.
Yes.
Daktari amefanya kazi.
Asante.
Since day one I met you, daktari aliniletea wewe. You've been so helpful kwa watu wengi sana, hata mimi mwenyewe umenisaidia sana, but hata watu hawezi jua. Unajua sisi ndio tunajua. Ha?
Kweli.
Umenisaidia sana and I really thank God for that. Yeah.
Amen.
Na tunaomba uweze kusaidia watu wengi hivyo.
Amen. Mimi nasaidia watu wengi, lakini unajua kuna wenye wanatamani kuniona. Unajua hata kama unanitaka huwezi nipata hivyo kama hujatafuta Rizy P.
Kweli kweli, yeah.
Yes. Kuna wenye wananitafuta hapo nje, lakini lazima upitie kwa Rizy P kwanza ndio unipate. Sasa kama unanitaka tafuta Rizy P ndio utanipata. So, yes.
Mzee mwenye maarifa.
Yeah.
Ah, you're a man of treasure.
Yes. Saidi zote tunasaidia, mali yenye imepotea, mwenye anatafuta kazi, mwenye ndoa yake inamsumbua.
Ndio.
Yaani kila kitu tunasaidia. Nasaidia kila kitu, lakini kitu ya kwanza unafanya tafuta Rizy P ndio unipate.
Kwa kweli.
Yeah.
Alafu sasa another thing is bro, sasa Edwin, nimezoea kusema jina bro, I'm sorry.
Ah, but mi ni kama your brother. I mean, tumesha juana.
Yes. Edwin, what I want to ask you a question. What is your plans about your kid, the mom and all that?
So about my kid, as I have said earlier, nime take the initiative to help my child, yeah. Yule hata ni allow, yule mwanamke hata ni allow kuishi na yeye, lakini mimi I'll strategize pesa nitakuwa namtumia kwa sababu alianza kucomplain tena biashara ziendelee vizuri, and I don't want to hear all that back and forth thing. So mimi I'll support my child, I'll be sending money and I'll be so detailed in a manner that I'll have somewhere nitakuwa na refer, ndio akiweza kusema, "Oh, usaidie mtoto," namuonyesha what are this money is not to invest in your other relationship, it's money that you should be using for my kid, yeah. The other thing is now that I'm here, niko na skills zile za fashion and acting yenye nilifanya kule ng'ambo. Now I'll start my small projects, I invest in them and I'm putting God first na najua vitu zita work out. The last thing is about my family, my mom and my dad. I'm sticking with them. I'll be there with you, mom, and you, dad, also, kwa sababu ni watu wanahitaji Kuangaliwa, kwa sababu hata kama vile wamepona hivyo wamepona, bado wanahitaji ile they need the affectionate, unaona.
Yeah, they need that help. Yeah.
Kwa hivyo nita increase ile kwenda nyumbani.
Yeah, and even if you're far, just call them.
Tuseme, Call them, yeah.
Say hi to them hata once for a week, and because anasikia unaenda mpaka miezi bwana bila kuongea na wazazi, and that is not good.
Yeah.
Yeah.
Kwa hivyo nitafanya hivyo, nitatilia maana kwa sababu nimelearn. I have learned from my mistake and I don't want to repeat them. So thank you so much, Rizy.
You're welcome.
Thank you so much, daktari.
Welcome.
Na ikiwa kama kuna mtu anahitaji help to recover your things, I'm a true definition. I have everything with me. Yeah.
Yeah, so Daktari, I don't have much to say.
Yes.
Like I said earlier, is to thank you so much. You have done a lot of things zenye hata mtu ange expect. Yeah, mtu hawezi expect zingine. But umesaidia sana, familia zimevunjika, umesaidia watu kunyonga, umesaidia and some other things zenye ni mingi zaidi. Zenye hata saizi nikisema siwezi nini, siwezi maliza.
Huwezi maliza. Yes.
And also kuwa na huo moyo.
Asante, asante, asante. Unajua lazima nikuwe moyo juu. Hii kipawa ambayo niko nayo Mungu ndiye amenipa. Yes, Mungu ndiye amenipea hii kipawa nisaidie watu.
True. Amen.
Yes. Sasa unajua Mungu akishakupea kipawa, amekupea bure, lazima usaidie watu.
Kweli.
Ndio maana mimi napenda kusaidia watu. Yes, sasa nasaidia watu. Sasa unajua kuna wenye wanaweza sema ati nimsaidie kama niko karibu naye. Hapana, sio lazima kuwe karibu na mimi. Mamako ndio hiyo nimemsaidia amepona.
Kuwa na imani.
Yes. Na ako mbali.
Believe, yeah.
Sasa sio lazima tupatane na mtu face to face.
Kweli.
Bora ukishajiamini, kitu ya kwanza ni kujiamini. So ukishajiamini mimi nakusaidia tu.
Kujiamini.
Hiyo ndio mambo yenye mimi naweza sema.
Kusaidia. So yeah, daktari, with me here niko na hizi documents zenye ni I have two Demios, ndio logbook niko nayo hapa ndani.
Yes.
My KCB account, it has the 1 million that tuliweza kurecover.
Yeah. Hiyo najua.
And with the 1 million, I already started something with the family. Nilienda nikawatengenezea hapo kashamba, at least mama alikuwa anahitaji mtu wa kulimalima, nikawachangia hapo, and I also got myself a new place ya kukaa kwa sababu
Ulituma mtu, ulimtumia pesa tafute mtu.
Ya, atafute mtu mwenye atakuwa anamsaidia sasa, kwa sababu ile ugonjwa unajua, she would not be able to do that. About the two Demio zile za taxi, come to think about it, well, mimi ni mtu bado niko active, mdogo bado, so sina pressure ile ya kuendesha gari ati oh, kukua naendesha gari. So one of the cars nitatafuta mtu chauffeur, and since I want to give back to my parents na nataka kuonesha vile nawapenda, nitawatumia hiyo gari ikuwe yao, yani ya kuweza kuwasaidia, kwa sababu baba yeye kutembea moja, baba haizi kutembea vizuri, mam na yeye ndio huyo, wanaenda wakizeeka na mambo inaendelea kuwa mingi, alafu pia pale kuna wajukuu, unajua ile ili waweze pia kwenda shule.
Moja. Yes.
So the other car, the other Demio nitaiweka kwa barabara ndio mambo yasinirambe, mambo yasiniendee, si ndio?
Sikulambe tena. Yes. Kwa hizo zote mimi nitakuombea. Kwa hizo vitu zote nitakuombea.
Mimi naomba baraka yako kwa sababu wewe ndio umeweza kunisaidia nikazipata.
Yeah.
Na bila wewe na bila Rizy singeweza kusema kweli.
Yes.
Na asanti sana, asanti sana. Mimi ni mwenye furaha, ni vile sijui nafaa niruke nicheke, but sherehe nayo nitaifanya mimi mwenyewe, yani ile kujishukuru, sio?
Yeah, ni mzuri, ni mzuri, ni mzuri.
Rizy anasema asanti sana.
Yes. You're welcome.
Umekuwa more than a friend. Ile time tukipatana pale kwa airport ulini welcome vizuri, hata before nipatane na the girlfriend. And I thank you so much for everything that you've done. Umekuwa ukiarrange hizi meetings, umeni arrange nikapatana na daktari ambaye sikuwa najua kama nitaweza kupatana na yeye, kwa sababu nimekuwa nikipitia video zako na the only way to reach out to daktari is through you, na siwezi enda kwa daktari kama haujaniruhusu, si ndio? So I want to say thank you so much, Na daktari akinibariki nami niende na baraka.
Yeah, daktari actually mtengeneze hata mwepushe na mambo mengi.
Lazima nimtengeneze.
Ndio, kwa sababu temptations nazo ni mingi.
He's still young. Yeah.
Kwanza nataka kukuombea vizuri upate mwanamke mzuri ambaye atakusumbua.
Kweli. Na msichana mzuri, mrembo, sio?
Yes, najua nitakutafutia msichana mrembo sana ambaye atakusumbua, ule ambaye ashajua maisha ni nini.
Kweli. Kweli.
Unajua kuna mwenye hajajua maisha ni nini.
Kweli daktari.
Yes, sasa nataka kutafuta mtu ambaye ukikaa naye anajua maisha ni nini.
Alright.
Unaona? So mimi nitakuombea tu sana sana. Kwanza nitaanza na gari.
Gari eh?
Yes, nitakuombea na gari.
Documents zi hapa.
Let tutoa.
Zote pamoja eh?
Yes. Tutaanza tu na gari.
So utahitaji mimi pia nishikilie ili baraka ije.
Yes, utashikilia. Shikilia tu. Yes.
Kweli.
Kutoka leo naomba gari zako zipate pesa na zikimbie vizuri.
Kutoka leo naomba gari zangu zipate pesa na zikimbie vizuri.
Kutoka leo naomba gari zako zipate pesa zikimbie vizuri.
Kutoka leo naomba gari zangu zipate pesa zikimbie vizuri.
Kutoka leo naomba gari zako zipate pesa zikimbie vizuri.
Kutoka leo naomba gari zangu zipate pesa zikimbie vizuri.
Kutoka leo ninaomba gari zako zipate pesa zikimbie vizuri.
Kutoka leo ninaomba gari zangu zipate pesa zikimbie vizuri.
Kutoka leo ninaomba gari zako zipate pesa zikimbie vizuri.
Kutoka leo ninaomba gari zangu zipate pesa zikimbie vizuri.
Kutoka leo ninaomba gari zako zipate pesa zikimbie vizuri.
Kutoka leo naomba gari zangu zipate pesa zikimbie vizuri.
Kutoka leo ninaomba gari zako zipate pesa na zikimbie vizuri.
Kutoka leo ninaomba gari zangu zipate pesa zikimbie vizuri.
Amen.
Amen.
Sawa. Hakuna shida itapatikana na hizi magari zako tena.
Asante sana daktari.
Yes.
Sijui ni kushukuru vipi, lakini nao sherehe nishawaambia.
Kuna hey.
Mmekaribishwa wewe daktari pamoja na Rizy P pia, si ndio?
Yes.
Haya.
Oh, so daktari, the next thing ni nataka umtengeneze hata maybe kitu kimu nini.
Yes. Kijana usimguze. Yes.
Kama kuna mtu anamtakia mabaya, ashindwe na mambo yake, akifanya any work yenye atashika kwa mikono yake ikuwe successful.
Yeah. Ndio unajua ikuwe vizuri.
Amen.
That is what we want from the young generation like this.
Sawa sawa.
Yeah.
Sawa, unajua vile naona ije ukienda ushago mambo ni mingi. Yes, mambo ni mingi.
Mambo ni mengi.
Na hata ukifungua business,
Yes,
Watu bado hawakutakii mazuri.
let him support you. Yeah.
Yes.
sasa mimi nitakutangaza tu mimi mwenyewe.
So ungependa nisimame ama nifanye vipi?
Kaa tu, kaa tu
Kata.
Nikae tu?
chini, kaa tu chini. Yes.
Sawa sawa.
Yes. Kutoka leo naomba mambo zako zote, mambo za uchawi zikufuate.
Amen.
Kutoka leo naomba mambo zako zote ziende poa, uchawi sikufuate.
Amen.
Kutoka leo naomba mambo zako zote ziende sawa, uchawi sikufuate.
Amen.
Amen.
Kutoka leo ninaomba mambo zako zote ziende sawa, uchawi sikufuate.
Amen.
Amen.
Kutoka leo ninaomba mambo zako ziende poa, uchawi sikufuate.
Amen.
Amen.
Kutoka leo ninaomba mambo zako ziende poa, uchawi sikufuate.
Oh yes.
Amen.
Kutoka leo ninaomba mambo zako ziende vizuri, uchawi sikufuate.
Amen.
Amen.
Kutoka leo ninaomba mambo zako ziende poa, uchawi sikufuate.
Amen.
Amen.
Kutoka leo ninaomba mambo zako ziende poa, uchawi isikufuate.
Amen.
Yes.
Woof. Hata najihisi kama mwenye nafsi yangu iko na energy inafunguka, yani kama ambaye kama mtoto mdogo, unajua ile feeling.
Zinafunguka. Wewe tena hata kuna maneno ya uchawi itakufuata, kuna mambo yako ishanyoroka.
Wow, this, yani kupatana na nyinyi ndio the most amazing thing imefanyika kwangu.
Yes. Mambo yako imenyoroka, mambo ukifungua biashara itakuwa sawa.
Aenda yeah.
Yes, ukifungua biashara hakuna kitu itakusumbua. Enda ufungue biashara.
Inawiri kabisa.
Utapigia tu Rizy P simu.
Mungu amebariki mikono yangu.
Utamwambia tu vile biashara imekuwa vizuri, itakuwa sawa.
Yeah.
Hata biashara ya nyumbani nimeombea, imeweka kwa maombi.
Na hata ukisikia daktari amekuambia mambo ya uchawi isikufuate, na you be a good person hapo nje. Don't misuse hii nini yenye umetengenezwa. Like sasa wewe unajua umetengenezwa, hakuna kitu unaweza kuwapenia uanze kuumiza watu hapo nje.
Oh,
Don't do that.
Yes, usikuwe na akili ya kuumiza mtu.
Ukifanya hivyo utarudi normal venye ulikuwa.
true. Na sitaki
Yes, ndio mimi unajua
Yeah.
kurudi kwa hiyo.
Do good as watu wengine wakifanya
mimi natumia Mungu.
Wengine wakifanya.
mema. Tenda wema, nenda zako, and God is going to bless you.
Amen.
Kila kitu ni kuamini kwa Mungu. The moment kila kitu ni kuamini kwa Mungu. The moment unaamini Mungu, mambo yako yananyoka, yanakuwa sawa. So guys, thank you so much for watching this video.
Amen.
Let me know what you think about this video. If you like the work of our daktari, please subscribe and comment for more videos is coming. Yeah.
Amen.
Amen.
Amen.